Kaka. Huku sio salama kabisa, huku sio salama. Hali ya baba imekuwa mbaya kabisa. Huku anataka shilingi 50,000.
50,000?
Ya pesa ni mingi vipi? Ona. Wewe tusaidie basi 30,000. Alafu nyingine wenyewe tutaangalia, tutachangisha huku hivi.
Achana kabisa, achana na mimi. Sasa hiyo achaneni na mimi kabisa. Kwa sababu baba chenye alinifanyia.
Ni sawa, wewe na mzee mnachukiana. Hapana, ni baba yetu, kumbuka huyo ni baba yetu. Ona. Saizi weka tofauti zenu kando. Nisikize mimi kaka. Saizi weka tofauti zenu kando, tumsaidie baba yetu mwanzo.
Naelewa babangu tulikosana, lakini cheki mimi kuanzia hivi leo, yani mimi yani usinipigie simu. Sina pesa.
Bro, tusaidie baba mwanzo, tofauti weka kando.
Nikipata nitakutumia, chenye nitapata nitakutumia, lakini sasa sina pesa.
Sawa, mimi nasubiria jibu kutoka kwako basi.
Sawa sawa.
Inafaa tumsaidie baba basi. Ye, fanya vile unaweza by kesho. Yaani kesho isipite bure. Unajua the more anakaa hospitalini the more pesa zinapanda.
Sawa.
Haya. Jamaa ana roho mbaya sana yani. Yaani kwa sababu amegombana na baba nini na nini anaona na ni kweli baba aliniambia mtoto atakuwa sio wake. Sababu hii kiburi hii. Sio kwa hivi itakuwa mtoto sio wake. Lakini acha tupitishe kwanza amsaidie babangu.
Mwanangu cheki. Kuna hata mchongo wote huku mtaani wana. Unaonaje?
Sasa mimi unaniambia mimi nikusaidia na nini sasa? Eh? Nikusaidia na nini? Mbona tayari hali ni ngumu tena, kwa wananiambia mchongo mchongo. Sio utafute kani mchongo.
Angalia. Angalia. Sikia basi sio issue.
Issue gani sasa?
Unafinja hapo.
Ah, mimi sina finja.
Ah, mwanangu cheka wazingua mwanangu wazingua. Mimi naona cheki unaweza kumshika hata 50 hapo.
Sasa wewe finja umenipatia nikushikie naye.
Kwanza leo cheki na kukataa kwa sababu haiwezi mimi nikakuomba 50 mwanangu.
Boda boda boda.
Oi, kwani mna nini hapa? Ha?
Tuna kitu.
Hamna kitu, na mbona mmekaa hivi kama ambao hamna kazi ya kufanya? Nyinyi mnakuja hapa mkivuta mabomu, sio?
Mada kashapika mada huko.
Sasa mada apike atakuwa ameletewa na nani? Na nyinyi ndo wakuwa mumletee. Kama mko kijiweni hivi, mama ataletewa na nani? Kama mimi sasa
Wa buda buda oa, buda unazingua, buda wazingua.
Wazingua kivipi? Wewe wazingua sasa.
Sasa hivi ndo sasa mnasema mama yenu awe ashapika, nyinyi hamwezi jituma nyinyi.
Si kama hatuwezi kujituma buda, ushakuta.
Ni nini?
Angalia sisi tunasikia njaa hapa tulipo. Sasa ukiwa unatupokea hivyo sisi tutaumia sasa hivi.
Sasa njaa njaa tena, na wakati wewe watu wanalima na njaa, watu wanalima na njaa.
Kwanza mimi siwezi lima bila na njaa mimi.
Ha?
Wewe ongea nini sasa? Ongea nini hivyo sasa?
Sasa naona unamwona mkubwa wako huyo, unamwona huyo mkubwa sasa akibugi huyu, wewe utakuwa na mwelekeo gani?
Wewe ndo wabugi. Wewe ndo wabugi bro, wewe ndo wabugi. Oh, ongea na buda fresh, cheki muelewane.
Ha?
Kama mambo ni haya, hakuna baraka ambayo utapata kwa buda.
Wewe nao cheko unazingua pia wewe.
Sasa wewe kama utaambiwa unasema kuzengua, na sisi ndo ambao hapa tunakulisha wewe. Sasa hivi kama huyu anakuzengua, je, mama sasa afanyeje? Ama mimi nifanye?
Basi angalia buda. Kwani mimi kama sitafanya kazi ndo siwezi kula ama?
Unajua kufanya kazi ndo kula, sio hata useme ukiwa hutafanya kazi huwezi kula. Utakula wapi kama hutafanya kazi?
Ah, basi cheki.
Ha?
Haina shida, haina shida. Mimi naondoka, haina shida.
Sasa ukiondoka tukuelewe vipi?
Sasa wewe wapi sasa?
Naondoka sasa mimi nikae hapa.
Hizo shida ndo utaenda zitatua huko.
Oa, wa mwanangu cheki, wewe unazingua.
Buda, achana naye huyo. Wewe angalia.
Angalia, tunapatana. Muongo.
Sasa unaona? Unaona?
Hayo ndio mambo yako, wabugi, wabugi.
Unamwona yule? Yule ashabugi yule. Yule anakula mabugi. Sasa mwanangu, najua hapa kilichobaki sasa ni mimi na wewe na mamako. Sasa huyu bwana huyu sisi tumuache kwanza, sisi tufanye mambo yetu ambayo atatusaidia kesho.
Kweli. Mzee hapo umeongea hapo, umeongea.
Sio hati tufatane na mtu ambaye Yeye akija ni kijiweni avute, aende aseme ana njaa, akija na njaa. Sasa sisi tutamlimia ama tutamfanyia kazi?
Yule achana naye yule, achana naye. Ataenda kote lakini atarudi hapa. Namjua vizuri mimi yule.
Sasa sisi tulime sisi. Sisi tulime hapa. Hapa ukija hapa, hapa.
Ehe.
We kaka, naona unateseka sana. Rudi nyumbani msaidie baba yako na uache mambo ya ushirikina na uache urafiki na wewe rafiki yako Bob.
Hivi kweli wewe mtoto umetumwa nini? Eh? Hata salamu huna. Nani anakuambia mimi niko na shida? Eh? Hivi kweli kuna akili timamu kweli wewe mtoto? Mbona hukunisalimia kwanza?
Okay, sawa. Kama hautaki kunisikiza, endelea na mipango yako. Utajutia.
Mimi siwezi kujuta kwa sababu ya kitoto kama wewe. Sijui kama umetoka na wapi. Kwanza mtaa uko na vitoto vingine vya maajabu maajabu vinaongea maneno prrrr mingi. Eh? Hebu nenda huko. Usiniangalie mimi. Sijui kama wako na nini yani. Eh? Yaani mtu ametoka kwenye ametoka na kuja na kuongelea prrrr nyingi, yani hazina maana. Watoto huu mtaa mimi hata nashindwa sijui kama wako vipi yani. Da. Huu mtaa yani uko na visanga. Hata kwanza leo ameniharibia siku yangu huko. Kwenda kabisa huko.
Vipi bwana, mbona sasa umeshindwa na kulima kule tena umekuja huku na kupata umekaa tena kijiweni. Sasa wewe ni mtu wa vijiweni tu wewe.
Kama unitaki hapa nyumbani useme niondoke mzee. Ah, unazingua.
Sasa umekimbia shamba kule tena umekuja tena hapa kijiweni mwanangu wewe, sisi tukuelewe vipi sisi?
Ah, wewe mzee.
Mamako, babako, ndugu zako wakuelewe vipi wewe?
Mimi niko na stress mzee, achana na mimi.
Hizi stress zako zitaisha lini? Manake kila daily una stress. Hizi stress zitakuisha lini mwanangu? Kusoma umesoma, bado unasema una stress. Umeenda college umemaliza, stress bado zimekujaa. Sasa sisi liwe ni jala stress hili ama ni jala nini sasa?
Wewe mzee unazingua ujue, unajua nini? Unazingua mzee, achana na mimi bwana.
Ushaona sasa, hayo ndo yule ndugu yako hayataki na mamako haya. Sasa wewe utaenda wapi ambapo wewe utakula wewe? No? Hivi ndio tutaishi? Haya si maisha haya. Haya maisha ya stress kila siku haya hayaleti picha.
Hello boss wangu. Nakupata kabisa, mimi nakusikia. Ah, boss wangu haina shida, mimi nitakulipa. So unajua wale vijana wangu nawangojea bado sijawaona. Mimi nitakulipa pesa yako hata usijali. Asa unajua mimi siwezi kuangusha. Sawa, mimi nangojea wale vijana wangu maanake si unajua leo ni siku ya pili sijawaona. Alafu unajua tena nilikuwa nawategemea wao ndo nikulipe pia. Bosi wangu, yani hata usijali. Mimi wale vijana wakija wakinipa tu hivi mimi nakukamilishia mambo yako. Bosi wangu wewe niamini mimi mwenyewe nakwambia wale vijana pia mimi nawaamini. Haya haya, haina shida. Wewe tegea kufikia jioni hapo nitawatafuta alafu nitakwambia. Haya. Sawa bosi wangu, haina shida. Haya, tuongea basi nitakwambia. Ah, vijana nao. Ah, vijana wananipa kazi ngumu kweli. Yaani leo siku ya pili hawaonekani. Sawa. Leo lazima niwatafute. Maana sasa hatuwezi endelea. Ah, right. Vipi? Ah, kwani vipi? Rafiki yangu mbona uko hivyo? Na sija kuzoea hivyo.
Bro.
Una shida mali?
Hapa ni kichwa nataka kupasuka brother.
Pasuka tena?
Hali ya babangu imezidi kuwa mbaya kabisa.
Babako mzazi?
Babangu mzazi.
Kuna nini kwani?
Mzee alipata ajali. Tukajua tu ni kitu cha kawaida. Saizi mzee amelemewa. Yaani sielewi, yaani hapa nimetoka hospitalini hapa.
Kwa hiyo sasa hii mzee yuko hospitalini?
Yuko hospitalini amelazwa bwana.
Na vipi yule kakako anaitwa nani yule mkubwa yule kakako mkubwa yule?
Usimzungumzie yule jamaa.
Ah, tena.
Ule jamaa mimi nimempigia simu kumweleza hali ya baba. Anaongea na jeuri. Yaani kama hayuko willing kumsaidia mzee eti kwamba walikosana.
Kwani kivipi tena? Lakini si ni kakako mkubwa, inafaa mkipata shida yote awasaidie lakini.
Bro, mimi nakwambia mimi sielewi bana, mimi sielewi huyu jamaa. Mimi sijui mbona ana behave hivi wakati ule ni baba yetu.
Kwa hiyo sasa huko hospitali wanasemeje?
Hospitalini wanataka 50,000 bro.
Da. 50,000?
Wanataka 50,000. Alafu brother, mimi kwa mtandao marafiki zangu wananionyesha vile anaposti pale na vinywaji, maisha yake ishakuwa mazuri. Na mwelezana ananiambia ile pesa ni kidogo. Eti chenye atapata ndo atanitumia. Alafu bro, unajua nini? Mtu akilazwa hospitalini akikaa, pesa inazidi kuongezeka.
Kwa hiyo sasa wewe ulikuwa unatakaje sasa?
Bro, kama una kiasi chote cha pesa wewe nikopeshe tu. Sababu yani haifai kupita kesho.
Pole sana kakangu, lakini usijali. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyinyi. Sawa rafiki yangu?
Sawa.
Yaani usijali kabisa. Hapo kwa pesa hapo itabidi unipe muda kidogo. Maanake kuna wale rafiki zangu wale, unajua wale madogo zangu ambao huwa napiga nao madili zangu. Niliwapa mzigo fulani. Leo ni siku ya pili sijawaona. Lakini niko sure leo lazima wanafaa wafike leo jioni. Maanake hata hapa hapa nimepokea simu kutoka kwa bosi wangu. Ananitetesha kweli. Anataka pesa zake. Lakini mimi naweza kwambia usijali.
Sasa unasemaje mimi nisiwaze? Alafu hali ya babangu siku inavyo, yani masaa inavyoenda, hali yake inakuwa mbaya bro. Wewe nisaidie bana, nisaidie.
Kaka.
Unanisaidiaje?
Sasa hapa mimi nitakusaidia, itabidi sasa unielewe mimi pande wangu, sawa? Itabidi unielewe ndo nikusaidie, maanake sasa mimi saa hizi nitaenda nitafanya nini sasa? Nende niibe nikusaidie? Hiyo hakuna venye itaweza hiyo. Itabidi ungoje wale madogo zangu wakuje ndo nijue wamekuja na nini ndo nikusaidie. Lakini pia usichoke kupigia yule kakako mkubwa. Zidi kumpigia simu, anaweza kusaidia. Maanake kama unasema anaposti anafanya nini Facebook, Twitter, wapi wapi, kumaanisha siku hizi yuko sawa.
Hata mamangu akuja nitamwambia vile Chantel ananitesa.
Letisha, Letisha, mbona unalia na unasema mimi nakutesa? Nakutesa kivipi?
Chantel, wewe umeenda na kifunguo, ulikuwa unatarajia ni kule nini?
Sasa hizi tu nimekuacha na chai na mkate, hata lunch haijafika unasema unasikia njaa. Ama unamgoja mama aje umwambie kuwa mimi huwa nakutesa? Ah, Letisha,
Chantel, umeenda umekawia huko, ulikuwa unatarajia ni kule kwa majirani ama?
tusivurugane akili. Hiki kichwa kimechoka tena, uache ujinga na tuheshimiane. Mwanzo pita huko ndani.
Vipi, mbona sikuelewi?
Sema unielewe.
Alafu mbona wakati ilikuwa babako ya kuongelesha wewe ukaondoka?
Kitu gani hasa paka yani ukaondoka? Kitu gani chaendelea alafu?
Sikia. Sikia ndugu yangu. Ale maisha pale nyumbani yamenishinda.
Yamekushinda.
Mimi naona ni bora niondoke nielekee mjini.
Sasa wewe walishwa wavishwa, alafu wasema maisha yamekushinda. Yamekushinda vipi? Mbona kama mbona sikuelewi mimi?
Unielewi?
Sasa wewe uenda mjini, uenda fanya nini huko mjini? Ama uenda kwa nani huko mjini wewe?
Angalia, mwanaume kupambana, mimi nitajipambania mwenyewe huko. Sijui unanielewa?
Ile pia basi ni wazo zuri tena sana. Mimi nilikuwa nataka pia mimi kukuambia hivyo.
Wachekesha kweli. Ah, sasa
Achekesha, mbona sicheki basi?
wachekesha kweli. Yaani hapo umekuwa unanikatalia sasa unaanza sema tuambiane mimi na wewe.
Ah, mimi nilikuwa nikwambia tokea kitambo. Sasa wasemaje sasa tuliongea tulimalize. Mimi pia nataka nifikie huko kwa mjini pia. Mimi nimechoka, yaani mimi nimechoka maisha huku kijijini mimi.
Afu buda. Uko tayari tuondoke?
Mbona mapema hivi? Alafu haraka alafu ujue. Sasa mimi safari tutaondoka vipi sasa hivi?
Alafu sikia. Kama uko tayari tuondoke, tuelekee mjini.
Wewe haina shida. Mimi nitaenda mfuatilia sasa, nitapanga panga nguo zangu tushie, ushaona? Wewe twende na hivi basi, twende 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 fast fast.
Haraka basi.
Anita, mambo vipi?
Niambie.
Hey, naona siku hizi uko na wingi wa maendeleo. Eh? Enyewe afadhali kazi ya mboga hivi kuliko kwenda kujiuza huko na wanaume. Hakuna kitu atakusaidia nayo.
Hai, si wachana na mambo nishaachana nayo.
Kumbe kuna mpaka mtoto. Hey, Mungu ni mkubwa jamani. Sikujua mwanamke kama wewe unaweza badilika ukawa mzuri. Kumbe hakuna mtu ambaye hawezi badilika.
Nishabadilika dadangu.
Nashukuru Mungu kwanza, wauza mboga angalau unaweza nikopa. Hey,
Tena kukopa tena.
kula nyumbani nimeletewa mzigo. Wamjua ule Ian, ule mtoto wa dadangu ule mchafu mchafu.
Namjua, namkumbuka.
Unaweza amini amejitoa kule nyumbani amejileta bila kunipatia taarifa. Mboga. Sitaki kujua ni mtoto wa dadangu, sitaki kujua nini. Ni maisha ya Ruto hatutayaweza ikienda hivi.
Basi weka na spinach pia.
Spinach pengine nichukue tu mbili. Spinach zenyewe ngapi ngapi?
Daladala.
Oh.
Wapenda vitu vya bure wewe.
Ai we, maisha magumu.
Ukishasikia daladala, oh.
Sasa hiyo ndo habari nilikuwa nataka kupatia. Hata sikujua nitakupata hapo.
Nitakuja kukutafuta kwa sababu hii najua si hayo peke yake.
Kuja unitafute maanake ni kama nimeolewa na wanaume wawili.
Najua.
Nimeolewa na wanaume wawili. Na kwa single room hata sijui tutalala vipi. Ai, watu hawana haya. Wacha nikimbie alafu naja chukua hizi mboga, sawa? Uniwekee vizuri, nitakulipa nusu.
Haya.
Si utakubali nikulipe nusu umesema?
Kuna
Hello? Ai. Hao wanani flash, mimi mwenyewe sina credit. Fanya hivi Anita, wacha nikawasikize wanasema nini. Naja chukua hizo mboga. Ni za 70.
sasa nikuwekee.
Niwekee vizuri.
Maneno jamani, basi atarudi. Atakuja kushika mboga yangu hapa. Wacha tu nimsubiri. Acha niweke vizuri naye ameezwa. Watu wawili kwa nyumba. Na vile alivyokuwa mvivu. Wacha tungoje tuone. Acha nimwekee hapa. Nimechukua mboga nyingi. Siponilipa. Tamuongezea mtu mwingine.
Ah, wazee. Ndio tumefika huko mjini lakini sasa tutashika gani tuache gani? Mimi afadhali kule kule tulikotoka sasa.
Sasa kwani umekuwa uone mateso mlikuwa tunapitia kule kijijini?
Angalia mtu anakushangaa mimi. Ile life yako mimi siwezani nayo mimi.
Lazima uvumilie huku.
Mimi nitakwambia mpaka mara ngapi turudi kule tulikotoka.
Unajua wanishangaza.
Turudi tulikotoka.
Mimi sikuelewi ujue.
Turudi.
Sasa tutarudi vipi na tumekuja nini kwa mama mdogo huku? Kama ni kazi tutafuta kazi, tupambane sisi kwa sisi, tujisaidie sisi kwa sisi.
Tujisaidie sisi kwa sisi. Ndio tumefika lakini hebu muangalie mama mdogo kwanza. Muangalie mama mdogo.
Vile ametuona taraka, yani kama vile ni amekinai na sisi yani. Alikuwa hataki tukuje huko.
Sasa wewe usiwe na shida ndugu yangu. Poa.
Mimi sina shida, tuambie.
Usiwe na shida.
Mimi nakusikiza wewe.
Sasa nisikize mimi. Mambo kuongeongea maneno mengi, maneno mengi yatakushangaza.
Ian, hebu njoo.
Mama yakamkali kweli yani, sijui tutatoboa huku mahali huku. Tutatoboa kweli?
Sasa Ian nikuulize, mambo magani haya? Wadhani maisha ya town ni rahisi? Wewe mwenyewe hujanielezea waja, unanikujia na mwenzako. Mwenzako huyo anaitwa nani?
Anaitwa Rama.
Sikiza. Mimi mwenyewe nabambanya maisha hapa, lakini huoni. Mbona hukunipigia simu? Dunia ya saizi mtu anatoka tu huko kiholela na anifikia mlangoni. Mmekuja kunijazia choo. Mimi naenda kualishana nini? Sijafurahi Ian, sijafurahi hata kidogo. Ona hapa nang'ang'ana. Eh? Kuweka sima kwa table ni ngumu kwangu. Eh? Sijafurahia kabisa. Eh? Kule ulikotoka nyumbani, ulimwambia babako? Hivi umekuja tu bila hata taarifa, hayuko hapa. Fanya hivi, kwa taarifa yako itabidi umpige babako umwelezee uko wapi.
Sawa. Mimi nimekuja ili sasa nitafute maisha huku.
Lakini wajua wewe si responsibility yangu. Kuwa mtoto wa dadangu haimaanishi kuna kitu yote tuko nao na wewe, wasikia? Mimi mwenyewe nabambanya maisha. Eh? To make it worse, huja nipigia hata simu kuniambia kitu yote.
Mama mdogo, usiwe na shida.
Nakwambia nitakupeleka mjengoni. Utaenda kufanya kazi mjengo, ulete. Nikileta sima waleta mboga. Hapa kuna kucheza. Eh? Ama nikutafute tu nauli nikuregeshe huko nyumbani.
Mama mdogo, sikuwe hivyo mama mdogo.
Haya, mtaanza wapi?
Yaani maisha mimi nitapambana. Na ule rafiki yako.
Wacha tuone. Wacha tuone mtapambana kiasi gani. Maanake mimi nami nikileta unga nataka kukota mboga. Tumeelewana?
Sawa, nikuelewa.
Na usijaribu kumweleza mwenzako mazungumzo yetu, sawa?
Sawa, haina shida mama mdogo. Sasa unaona rafiki yangu, itabidi sasa tutafute kazi. Kukaa hivi kizembezembe hatuwezi.
Kazi tutatafuta ndio, lakini kazi tutapata wapi?
Huku ni mjini na hatuwezi kosa kazi. Hebu twende hivi.